Naam, jambo ndugu mtazamaji wa FiziMedia, na kualika tena kufata makala yetu. Na katika siku ya leo tumekuandalia namna gani bei ya usafiri imeenda kushuka wakati ya jua kutoka Baraka kwenda Sebele, kwenda Fizi, kwenda Ananda, kwenda Chima na pia hata kwenda Onde. Bei ya usafiri kabisa kwa utembeaji wa pikipiki imeenda kushuka, na hivyo utaenda kufata hapa katika waendesha pikipiki na baadhi ya wateja wengine ambao wanasafiri kutoka Baraka kwenda maeneo yao tuliyowataja, namna gani wanaenda kulipa wakati wa jua kutofauti na wakati wa mvua ambako kulikuwa kunaonekana kabisa na kuongezeka kwa bei ya kulipa. Hivyo tumejielekeza katika parking mpya ambayo inapatikana kwenye uwanja wa zamani wa ndege jijini Baraka, na hapa utaenda kusikiliza kwanza kabisa maoni ya wateja. Naam, na ni hapa ndugu mtazamaji wa FiziMedia ambapo nilikuwa nakwambia ambapo kumewekwa parking mpya ya pikipiki jijini Baraka, pikipiki ambazo zinachukua safari zao kutoka Baraka kwenda Fizi, kwenda Ananda, kwenda Sebele, kwenda Katanga, kwenda Malindi hata na Mlongwe na hata Lokolo na pia maeneo ya Kazimia. Parking hii imewekwa ambako ilikuwa mbele Kumezo Escale na ikatolewa pale Kumezo Escale ikakuja kuwekwa naye meya wa jiji Jacques Mbocho Hussein hapa ambapo kulikuwa kunapatikana kiwanja cha zamani cha ndege, na ndani ya hivi vituo mnapatikana pia soko ambayo inajulikana kwa jina la Jetem, soko ambayo iwaga inalema kila siku kwanza jioni. Na parking hii, ndugu mtazamaji, tunaenda kuambia kwamba katika siku za awali watu walikuwa wakilipa bei isiyokuwa ya kawaida wakati ya masika, na hivi kwa sasa bei imepungua kabisa, na hivyo utaenda kusikia mtazamo wa waendesha pikipiki na mabiria. Jambo ndugu.
Jambo.
Uko msafiri unaoga unatoka Baraka kwenda Sebele na hata pia kwenda Fizi. Kwa sasa kunaonekana kupunguzwa kwa bei na waendesha pikipiki. Nini hali hiyo ya kupunguzwa kwa bei mnikamataje kama vile wasafiri?
Mimi kama msafiri, hali hii nimechukulia mzuri sana kufatana na wakati wa kipwa ndo wakati ambao tunaona bei inashuka, na wakati ya mvua ndo wakati ambapo bei inapandaka. Kulingana na nini sasa? Kulingana wakati ya mvua, njia ya hapa kwetu inakuwa mbovu, njia mnakuwa mai, mnakuwa mifereji, ndo pale wa motari nao wanakuwa wanapandisha bei. Kama tukifika mkipwa, ile mai inakuwa inakauka, na ndo maana wa motari wanakuwa wanashusha bei. Donc hii hali nimeichukulia kama ni hali mzuri sana, tunapendelea hii hali zidi kuendelea, bei ikuwe hivi.
Na kitu gani ambacho zaidi sana wakati ya masika uwaga kinasababisha barabara kumonyoka ni kutokana na kutokutengenezwa kwa barabara au je?
Hiyo mmomonyoko wa barabara unatokana kwa viongozi kwa kujihusisha na kazi ya barabara. Kipindi wa mvua maji huwa inatoka mlimani na shuka ndani ya barabara, ndio inasababisha mmomonyoko. Na wakati kuko mmomonyoko, ndio wa motari wanakuwa na usumbufu sana, ila wanakuwa wanajipiganisha kwa hali moja na ingine ili usafiri uwepo.
Na kwa sasa kutoka Baraka na Sebele au kutoka Baraka kwenda Fizi mnalipa ngapi?
Kwa sasa kutoka Baraka ni bei 4000, ukiongea na motari mzuri pale pale unamalizana nayo 3500 za 3000. Hapa na Fizi bo bei ni 7000, 8000, kulingana na maongezi ambapo tutafanya motari.
Nakushukuru.
Asante.
Jambo dada.
Jambo.
Nakuona hapa ku parking ya Baraka na unajiandaa kuondoka kwenda Katanga au Sebele hapo. Utofauti gani ambao unaweza ukatuambia wa bei wakati wa kipwa na masika kwa sasa?
Tofauti huko. Tofauti gani? Wakati ya masika bei inapanda na haipandi kwa wakati ya mbele tulikuwa tunapanda. Mbele tulikuwa barabara ilikuwa ingali ya mzuri, tulikuwa panda hapa na Katanga 1000 francs. Hivi barabara inaharibika shuka 1500 wakati ya masika hii. Wakati ya kipwa
Wakati ya kipwa
ila wakati ya kipwa, wakati ya masika inakuwa 2000, 2500 kufuatana na barabara kuharibika na matope. Ndio kifupi.
Na si tuko ba motari hamtasahau kitu, itakuwa 4000.
Nakushukuru dada. Gaza Katanga Sebele. Jambo.
Jambo sana.
Uko mwendesha pikipiki na uko unatumika kazi zako kutoka Baraka na unaenda Fizi hata Sebele.
Maabiria wameweza kutuambia kwamba mmeweza kushusha bei ya transport kutokana kwamba kuna hali moja ambayo sisi hatukuweza kujua. Ndio maana tumefika hapa kuuliza ni kwa nini, kitu gani ambacho kiliweza tuma mushushe bei.
Ndiyo hali ambayo ilituma sisi tushushe bei ni kufatana na hali ya barabara gisi ilivyo kwa sasa hivi. Wakati wa masika bei inakuwaga inapanda sana, na kwa sasa hivi ni wakati wa kipwa, barabara iko afadhali kidogo, na ndio maana tunaweza kupunguza bei kidogo paraporo ya vile gisi tulikuwa tunaenda vile wakati wa masika. Hivi ishakuwa wakati ya kipwa, inabidi sasa tupunguze bei, na ndio bei inapunguziwa.
Na kwa sasa kutoka Baraka kwenda Sebele na Baraka kwenda Fizi mnalipisha ngapi?
Hivi kutoka hapa kwenda Sebele ni 3,500 ndio bei ambayo tunaendea, na kutoka hapa kwenda Fizi ni 5,000 ama 6,000.
Na matatizo gani kwa sasa ambayo mnaenda kupata katika barabara?
Matatizo ya barabara ni mengi sana, mara unaweza kuwa unafanya unaenda, mara unakutana na majanga, mara maajali, ama unakutana na gari unagongewa hivyo kama kawaida. Ndio hivyo, ndio gisi barabara ilivyo.
Tunakushukuru.
Sawa, asante.
Asante sana. Umetoka kusikia maoni baadhi ya waendesha pikipiki na wasafiri kutoka Baraka mpaka maeneo hayo ambayo tulienda kuyataja hapo, na kushukuru wewe ambayo umetufuata na ambayo unaendelea tu kufuata vipindi vyetu vya FiziMedia. Ndugu mtazamaji, unaweza kutufuatilia zaidi kwa kuingia katika Facebook, unaandika tu FiziMedia, na katika Instagram unaandika tu fizimedia.com, na unaweza kutembelea hata YouTube yetu unaandika tu FiziMedia, hapo utaenda kutupata na utaenda kufuata matangazo yetu kwa jumla, na pia unaweza ukatembelea hata tovuti yetu ukiandika tu www.fizimedia.com, hapo kabisa utakuwa umetupata vizuri. Niite Faraja Mulumba Famore ambaye nimekuandalia makala hii, na kushukuru na nakwambia tukutane panapo majaliwa.